Kwa majina naitwa Nelson Kazirege, ni mkurugenzi wa mipango, fedha na utawala kutoka Dayosisi ya Mwanga. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa aliyotupatia ya kuweza kupata fursa hii ya kukaa hapa Moshi katika hoteli ya Uhuru kwa ajili ya mafunzo ya maafisa mipango wa kanisa. Kikweli kabisa niseme kutoka katika dhati ya moyo kwamba mafunzo haya yamekuwa ya tija, lakini pia ni ya muhimu kwa sababu sisi kama maafisa mipango tunategemewa kupanga na kushauri juu ya kazi zote ambazo kanisa linafanya. Tunahudumia kanisa kwa njia ya neno na njia ya tendo, na inapokuja kwa njia ya tendo tunatakiwa tuweke mipango mizuri ambayo itaisaidia kanisa kupata rasilimali mbalimbali kuweza kusaidia ule upande mwingine wa njia ya neno. Kwa hiyo tumefundishwa vizuri, kikubwa tu tumwombe Mungu atusaidie kwamba mafunzo hayo tuliyoyapata yasiwe mbegu iliyoanguka katika udongo ambao haukufaa wa mawe au miba, lakini ikawe mafunzo haya yakawe kama mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri, yaweze kutusaidia kwenda kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo Mungu atuongoze tunaporudi katika dayosisi zetu, tuweze kuwa washauri wazuri na wapangaji wazuri, lakini pia Mungu awasaidie hata wale ambao tunafanya nao kazi, pale tutakapowashauri basi waweze kusikiliza na kutupa ushirikiano. Lakini pia nishukuru ofisi kuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ofisi ya naibu katibu mkuu mipango na maendeleo, ambayo imekuwa ikiratibu semina hizi ambazo kweli zimekuwa msaada mkubwa sana katika utendaji wetu. Kwa hiyo shukrani hizo zimfikie naibu katibu mkuu Mr. Dafi, lakini pia na mkuu wetu wa kanisa ambayo yeye ndio kichwa cha kanisa letu na ndiyo anayetoa ruhusa na idhini ya mambo yote ya kufanyika. Pasipo yeye yote yasingeweza kufanyika. Lakini pia tunapotoka hapa tunazidi kuliombea kanisa letu katika mambo ya umoja na upendo, ili Mungu aweze kutusaidia sote ambao kweli wote ni viungo katika mwili wa Kristo tuweze kuzidi kumtumikia Mungu wetu. Basi Mungu atubariki sote na azidi kulibariki kanisa letu. Amen. Mojawapo ya mada ambazo tumefundishwa katika semina hii ni namna ya kuweza kujenga uchumi wa mtu binafsi na kisha uchumi wa kanisa, kwa sababu tunaamini mtu binafsi atakapoimarika na kuwa na uchumi imara, basi na kanisa litaimarika. Kwa hiyo sisi hapa tumepata bahati ya kufundishwa, na tunaporudi katika dayosisi zetu, lakini na vituo vyetu mbalimbali tunavyoviwakilisha, tutaenda kuwasaidia kwa kuelimisha wale wengine ili na wenyewe waweze kupata ujuzi au elimu ya kuweza kuimarisha uchumi wao binafsi, tukiamini pia kadri wenyewe watakavyozidi kuimarika, basi na uchumi wa kanisa pia utaimarika.